KASACO Media tunaangazia maisha, tunaandika kesho.
Tunafahamu zaidi kupitia mziki wa Bongo Flava, lakini pia tunafahamu zaidi wasanii tofauti tofauti na watu mbalimbali kuhusiana na kuwekeza katika mziki, hasa kumdhamini mtu au kumsimamia msanii ambaye ni mpya kutokea sehemu tofauti tofauti. Lakini tunafahamu zaidi kama kuhusiana na Chief Goodlove, ni moja kati ya mtu ambaye anawekeza sana kupitia vijana hasa kwenye masuala ya mziki, na tumeona mara ya kwanza zaidi alikuwa na Pipi Jojo, ni moja kati ya binti ambaye alikuwa anafanya vizuri katika tasnia yake, katika lebo yake ya Chief Goodlove. Lakini pia tumeona sasa hivi ana msanii mpya anaitwa Chocolate TZ Girl, ni mtu ambaye anafanya vizuri katika mitandao ya kijamii. Lakini kitu ambacho kimeonekana kuchukizwa sana na Chief Goodlove ni namna ambavyo inavyosemekana kupitia akaunti ya Karima Story amezungumza kwamba PC mpya ya Chief Goodlove bado hajaanza kuimiliki Chief Goodlove Daddy. Lakini pia hiyo posti imeonekana kwamba Chief Goodlove amechukizwa nayo sana kwa baadhi ya wambea ambao wanahusika kwa kuhusika katika mahusiano na huyo msanii wake mpya ambaye anaitwa Chocolate Girl. Lakini Chief Goodlove amesema kwamba kutokana na mambo haya ambayo yanaendelea kuhusiana na yeye kwamba anakuwa anaoinua vijana, anasupport vijana kupitia mziki. Kuna maneno ambayo amecomment kupitia ukurasa wa Karima Story, amesema kwamba tutashindwa kuwasupport hawa watoto kama kile tunachokisapoti basi kimeweka kwenye hizi mambo zenu za umbea umbea, uso wa mama ambayo sijapenda na sitapenda, nimechoka kusingiziwa kila siku. Ni moja kati ya comment ambayo picha ambayo amepost Karima Story katika akaunti yake. Inasemekana kwamba anazungumza kwamba Karima Story kwamba yeye Chief Goodlove kwamba anatoka na msanii wake mpya huyu ambaye anaitwa Chocolate Girl. Lakini kitu ambacho Chief Goodlove amesema kwamba amechukizwa nacho kwa sababu ya kila msanii ambaye anamsaini katika lebo yake inaonekana kwamba yeye yuko katika mahusiano naye, na kitu ambacho sio cha kweli. Na ameonyesha kuchukizwa namna ambavyo comment yake ambayo ameandika kwamba hataweza kuwasapoti, atashindwa kuwasapoti vijana kutokana na namna ambavyo wambea wanavyotengeneza story kuhusiana na yeye kutoka kimahusiano na msanii wake huyo mpya ambaye anaitwa Chocolate Girl TZ. Na kitu ambacho watu wanafahamu zaidi kwamba Chief Goodlove ni moja kati ya mtu ambaye anazungumzia sana sana mafanikio na hasa katika vijana, lakini akiingia kwenye tasnia yake ya lebo yake ya Chief Goodlove, lebo ambayo inafanya vizuri sana katika mitandao ya kijamii, lakini ameonekana kwamba yeye ni kila anapomsaini msanii mpya anaonekana kwamba yeye yuko katika mahusiano, lakini kitendo hiki kimemchukulia tofauti sana na mtazamo tofauti sana kupitia comment yake hii. Jina langu naitwa Nice Godfrey wa KASACO Media.
KASACO Media tunaangazia maisha, tunaandika kesho.